Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo imekuwa na changamoto kwa William Samoei Ruto kuchagua ni eneo gani ambalo ataenda kufanya ibada ya siku ya leo. Ni kanisa gani ambalo litamkubali? Ni wapi ambapo ataenda ili aweze kupokelewa vizuri? Na leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wameamua kuelekea kule Mlima Kenya, kule Meru County, ndio wameenda kufanya ibada yao ya siku ya leo na kuendelea na mipango yake ya kisiasa pamoja na kuwafanyia wananchi maendeleo na pia vile vile kuendelea kuwapanga wananchi ni mambo gani ambayo watakuwa wanatarajia kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. William Samoei Ruto akiwa kule Meru siku ya leo, kuna changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Pale ground sasa hivi mambo sio mazuri sana kwa upande wa William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Mlima Kenya katika jitihada zake za kuendelea kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya baada ya kugundua ya kwamba aliwakosea pakubwa sana baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto anajua sasa hivi uhusiano wake na watu wa Mlima Kenya sio mzuri. Viongozi wa Mlima Kenya pia vile vile wamekuwa wakipitia changamoto kwa kuendelea kuisupport hii serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kabla sijaonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Meru County akiwa na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, kuna hizi habari zingine watazamaji wangu za vijana wa Gen Z kule JCM Church, kanisa la Bishop Benson Kamau. Vijana wa Gen Z wamejitokeza kwa wingi siku ya leo kama tu vile ambavyo wamekuwa wakijipanga. TikTokers, vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wameamua ibada ya siku ya leo wataenda kuifanya kule kwenye kanisa la JCM. Na ni kweli hawa vijana wa Gen Z wakiamua kufanya kitu wanakifanya kwa umoja. Wamejitokeza kwa maelfu, kanisa limejaa mpaka kule nje kumejaa. Wamekuja kwa lile kanisa kwa sababu yule Pastor Ben aliweza kujitokeza. Kati ya wahubiri wote hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, yeye ndio anaonekana kusimama na vijana wa Gen Z wakati huu wa shida. Watazamaji, wiki iliyopita vijana wa Gen Z walikuwa wameenda kule Othaya kumuona mmoja ya vijana wa Gen Z pale kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok ambaye amekuwa akihangaika sana na babake mgonjwa, na vijana wa Gen Z wakajipanga tu wenyewe bila uwepo wa mwanasiasa wowote, wakaenda kule wakatoa mchango wakamsaidia wakiwa pamoja. Na hiyo siku yule Pastor Ben aliweza kuahidi vile ambavyo atashughulikia hii familia kuhakikisha kwamba imepata maisha bora, aweze kuijengea na pia aipatie kitu ambacho kinaweza kuipatia ile familia kipato cha kila siku. Kuna huyu kijana ambaye anajulikana kama Kaluma Boy, ndio ambaye ameweza kubahatika na sasa hivi ndio unaona baraka tele zinaendelea kumiminika kule nyumbani kwao, wasaidizi wanaendelea kujitokeza. Lakini cha kushangaza watazamaji wangu, hawa vijana wa Gen Z hawataki mambo ya wanasiasa, kataa kabisa kusaidiwa na wanasiasa. Hata kile kipindi ambapo waliungana kwenda kule Othaya nyumbani kwa Kaluma Boy, hakuna mwanasiasa yote ambaye alipewa nafasi ya kuzungumza, hata hakuna mwanasiasa ambaye alihudhuria kwa sababu walipuuza huyu kijana wakati alikuwa na shida. Na sasa baada ya wao vijana wa Gen Z kujitokeza kumsaidia, hawataki kiongozi yoyote ambaye sasa anajifanya anataka kumsaidia yule kijana. Siku ya leo pale kwenye kanisa la JCM, watazamaji wangu, ni vijana wa Gen Z wamebeba bendera, wako pale wanakuja pale kwa ile Thanksgiving ili kumshukuru yule Pastor Ben kwa kujitokeza kusaidia ile familia ya Kaluma Boy. Yaani ni jambo watazamaji wangu, hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba vijana wa Gen Z wangejitokeza kwa wingi kama vile ambavyo wamejitokeza siku ya leo. Haya ni baadhi ya matukio ambaye ni nadra ama ni vigumu sana kuonekana hapa nchini Kenya.
Na mtazamaji wangu, unajua mambo yangekuwa ni tofauti kama viongozi wa kisiasa wangeonekana hapa, kwa sababu sasa hivi kuna uhasama mkubwa ambao umeingia kati ya wanasiasa na hawa vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z hawataki mambo ya wanasiasa, hata hawataki wakifanya mikutano zao wanasiasa waalikwe pale. Wao wanataka kufanya mambo yao kivyao bila kuwahusisha hao wanasiasa ambao wamewapuuza kwa siku mingi sana. Yaani wakati William Samoei Ruto yeye yuko kule MERU, hakuna vijana wa Gen Z wa kumpokelea. Unaona vijana wa Gen Z wameenda mahali ambapo wanaona wanasaidika, mahali ambapo wanaona kuna viongozi ama wahubiri wa Mungu ambao wanawajali kuliko viongozi ambao wanajifanya wanafiki, hawataki kuwasaidia vijana wa Gen Z. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi katika ili kanisa la JCM ambapo maelfu ya vijana wa Gen Z wamejaa kwenye ibada ya siku ya leo katika ile Thanksgiving ya Kaluma Boy. Na kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
DJ, ambia jirani yako leo ni leo. Leo ni leo. Asemaye kesho, asemaye kesho. Basi mwenye anaingia aingie, tukimshangilia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kwenye kanisa la JCM, ambapo vijana wa Gen Z wamejitokeza kwa wingi, na kwa upande mwingine umeona naye William Samoei Ruto kule MERU County vile ambavyo amepata mapokezi ambayo ni duni sana. Watu wa MERU, watazamaji wangu, ni kama saa zingine wanaona William Samoei Ruto amekuwa akiwapatia fake promises, amekuwa akiwadanganya, mambo ambayo amewaahidi bado hajaweza kuyakamilisha, na kwa hivyo saa zingine unaona wanajitenga na viongozi kama Kithure Kindiki, huyu William Samoei Ruto. Na mara mingi unaona hata hao viongozi wamekuwa wakifanya mikutano zao kule State House, ama wanawaita viongozi mahali ambapo pamefungiwa, wanafanya mkutano na wao pale, lakini ile kujitokeza pale ground mahali kila Mkenya anaweza kufika, unaona imekuwa ni vigumu, kwa sababu wanajua ground mambo yamebadilika, ground ni kubaya. Na mpaka kule kanisani ni hivyo hivyo. Kanisa linapinga utawala wa William Samoei Ruto kwa sababu huu utawala umekuja kupuuza yale mambo ambayo serikali ilikuwa imewaahidi wananchi kabla ya kuchukua usukani pale mwaka wa 2022. William Samoei Ruto bado ako na imani za kupata kura za watu wa Mlima Kenya kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, lakini kuna mengi ambayo anastahili kuyafanya ili imani yake iweze kurudi kwa hao watu wa Mlima Kenya, kwa sababu sasa hivi pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, mnajua vyema Rigathi Gachagua amekuja kuwa maarufu zaidi kumuliko William Samoei Ruto, na sasa ni lazima William Samoei Ruto atafute mbinu ambaye atamdhibiti huyu Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2027. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu napozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.